Akitunuku nishani hizo katika sherehe zilizofanyika kwenye makao makuu ya kikosi hicho katika mtaa wa Greenfield mjini Berberati, zilizohudhuriwa na wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa serikali na wananchi wa nchi hiyo. Kamanda wa vikosi vya Umoja wa Mataifa katika ujumbe wa MINUSCA, Luteni Jenerali Humphrey Nyoni, amewasilisha salamu maalum za pongezi kutoka kwa Bi Valentina Rugwabiza, mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Afrika ya Kati, ambaye pia ndio mkuu wa MINUSCA.
This contingent was inducted in the mission in the last quarter of last year.
Tangu kikosi kilipoanza jukumu katika robo ya mwisho ya mwaka 2023, kimetekeleza majukumu yake ya ulinzi wa amani kwa weledi na kuweka mazingira salama na tulivu kwa wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati kuendelea na shughuli za uchumi na kijamii, na pia kuwezesha mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa kutekeleza majukumu yake kwa urahisi na ufanisi zaidi. Nishani hizi ninazowapa ni uthibitisho na kutambua mchango mzuri wa kazi mlioifanya hapa nchini Afrika ya Kati.
Of your contribution towards restoration of peace of this country.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha TANBAT 7 Luteni Kanali Joseph Mushiru ameahidi kuikamilisha kazi kwa muda uliobaki na kwa ufanisi. Pia alisema,
As we are about to complete our tour of duty in mid-December,
tunapoelekea kukamilisha jukumu letu, tunashukuru kwa ushirikiano wako na vikosi vingine vinavyotuzunguka. Pia na kuhakikishia hali ya usalama ni tulivu, na ni matumaini yangu jukumu hili litatekelezwa na TANBAT 08 kwa ukamilifu kama ilivyokuwa kwa kikosi cha 7.
shall take off from where we have ended.
Aidha, katika sherehe hizo, kamanda wa kikosi hicho Luteni Kanali Joseph Mshiru ametoa shukrani zake kwa niaba ya maafisa na askari wa kikosi hicho kwa kamanda wa vikosi vya MINUSCA. Umoja wa Mataifa hutunuku nishani za heshima kwa walinda amani kila mwaka kutambua mchango wao katika ulinzi wa amani maeneo mbalimbali duniani. Kutoka mjini Berberati, Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni Kapteni Emanuel Ngonela, afisa habari TANBAT 7.